Ifika mahali wewe, kazi yetu ya serikali ni kutengeneza mazingira yawe mazuri ili wewe uweze kulipa service levy vizuri, ambayo wewe ni mtu muhimu. Hiyo ni point A katika kukuonyesha kwamba wewe ni muhimu. Point ya pili yake, B yake, kwamba kama kweli wewe ni muhimu, lazima ulipe kodi kwa wakati. Andika somewhere, I supposed to pay the tax on time. Haiwezekani service levy ya kuanzia mwezi gani bwana? Ya mwezi wa 9, 10, 11 na 12 mpaka leo hujalipa. Wewe una mpango Temeke isiende mbele. Na kama una mpango Temeke iende mbele, isiende mbele, kwangu itakuwa ngumu sana wewe kufanya kazi kwenye manispaa ya Temeke. Kwa hiyo pointi nyingine ya pili, B yake, lazima ulipe kodi timely. Ulipe service levy timely. Hata ninapozungumza hapa kuna wengine mpaka sasa hivi hawajalipa. And I don't want to mention your name here. Nina majina ya kutosha hapa. Wasaidizi wangu walinipa jana kwamba hawa hawajalipa mpaka sasa. Na mimi I don't want to mention to talk about your brand today. Maana kampuni yako umesema ni kubwa kuliko jirani yako. Na mimi najua. Sasa nikikutaja hapa kama hujalipa service levy mpaka leo, na nitashangaa ikifika Jumatatu, Jumanne hujalipa. Now this is a message for all the business people on all the companies in my municipal. Haiwezekani wewe unatembea kwenye barabara tunatengeneza kwa lami, alafu service levy unachelewa kulipa. Alafu tukija tukushughulika na wewe tukaanza kuchukua hatua. Na mimi nataka niwaambie ukweli. Nafikiri mmeona. Tutakuja kwenye kampuni yako, tutafuata utaratibu, tukutafute mahali, tukutafutie mahali pengine ukafanya biashara. Lazima ufike mahali ujisikie vibaya kama wenzako wanalipa service levy on time, wewe unasema nitalipa wiki ijayo. Lazima ufike mahali ujichunguze kwamba hivi kampuni yangu inalipa timely. Usipolipa timely ni sawa sawa na wewe unaumwa malaria. Usipopata dawa malaria unasema next week au after 1 month I'm going to the hospital. You're going to die. Si ndio? Imekuwaje ukiwa unaumwa na umeza dawa malaria saa hiyo hiyo? Lakini unapozungumza swala la kulipa kodi unasema nitalipa next week au week, mwezi unaokuja. Au unajua nimechelewa kidogo tu katika nani mkurugenzi nani bwana nani Mbanga, sijui bwana Nyoni, yani muda tu mwambie mtunza hazina pale, mimi yani mimi si mtu wenu, si mnajua, yani mimi ondoa shaka. We don't want that Kiswahili anymore. Government of Tanzania and the municipal, Temeke Municipal depend so much on you. Tunakutegemea wewe, manispaa iendelee mbele, hakuna kitu kingine. Wewe ni mtu wa thamani sana unapolipa service levy kwa wakati. Mpendwa Mtanzania mwenzangu, mpendwa mwekezaji, please and please usiingie kwenye tabu na manispaa. Ukiingia kwenye tabu na manispaa na mkurugenzi ndio mimi, umeumia. Kwa sababu rais anaposema watu walipe kodi, lipa kodi brother, timely. Na nimesema in conclusion, epuka hizo hesabu za kutengenezwa zile mnazo wakodi watu wanakutengenezea hesabu zile turnover, mnatengeneza nyingine, kitabu kingine cha turnover. Please be faithful, na kwenye biashara yako Mungu atakubariki. Wapendwa, nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuja kwenu, lakini nichukue nafasi hii kuwaomba wale ambao wamechelewa service levy, I expect you next week everybody is going to finish timely from now. And it will be after every 3 months we're going to meet here. Tukumbushane, na kikao kinachofuata sasa nitachowaita, nitakuwa na majina ya watu wote ambao hawajalipa. Na sidhani kama atakuwa hawajalipa kwa sababu I'm going, I say as I said earlier, we are going door to door, company to company. Wewe ambaye tutakukuta mpaka mimi nikifika kuna fine, na fine yake is not less than what? Fine yake ni kiasi gani?
200,000 mpaka 1,000,000.
Kwa service levy hakuna atakaye kuwepo wa 200,000, wote itakuwa 1,000,000. Fine 1,000,000. Nitakayekukuta haujalipa service levy, fine yake Ni kuanzia 200,000 mpaka milioni. Hakuna hata mmoja wa service levy atakayelipa chini ya milioni 1. Do you hear me, Mbanga? Mwenipata mzee? Nyoni? Mwenipata? Wa service levy yoyote ambaye tutakwenda kumkuta tunapoanza operation Jumatatu hajalipa service levy timely, fine ni milioni 1. And adhabu zingine ambazo zinafanana. Sasa kama wewe unataka tufike huko, it's up to you. Utafika mahali utaona Temeke mahali pa kufanyia biashara, inabidi uende mahali pengine. Kama unaona Temeke si pazuri, kwani usilipe kodi? Na kumwambia mkurugenzi, umeona bwana, mimi nimelipa jana, nimelipa. Mkurugenzi, vijana wako wamekwambia bwana, nimepita kwenye ofisi yako jana, nimesha maliza kule benki. Hiyo ndio raha. Tunakaa mahali pengine tunaitana hata kahawa jioni, sio? We drink together. Let us be friendship. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha nazirudisha fedha hizi kwako kwa kutengeneza barabara, kwa kutengeneza madawati. Sasa hivi natakiwa kabla ya mwezi wa tatu kuisha nijenge madarasa 130. Nitajenga kutoka wapi? Na mmeona sasa hivi mpaka shule zingine za primary school tumezibadilisha kwa sababu watoto wetu walifanya mtihani walikuwa 19,280, waliofaulu ni 17,120 kwenda form 1. Shule zingine tumewahamisha wanafunzi ili watoto wetu waende sekondari. Nikuombe tuongeze uaminifu, tufanye kazi kwa uaminifu. Hili ni taifa letu. Mtu anapotoka hapa anapanda ndege anakwenda Dubai, anasema oh, Dubai is so, so exciting. Anakwenda London, anakwenda China, Guangzhou, si wapi, anasema wonderful city. Haijatoka heaven, imetokana na fedha za wananchi walipa kodi, ambayo ni nyinyi. Baada ya kusema hayo machache, niseme niwashukuru sana kwa kuja kwenu. I'm sorry for using your time, na Mungu wa mbinguni abariki biashara zenu zipate kufanikiwa, zitoke nje ya Tanzania mpaka nchi zingine. May God bless you so much.
Nimetokea kampuni ya mawasiliano Tanzania. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kupata bahati iliyoje ya kukutana na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke moja kwa moja, kwani yeye ndio mwenye dhima na anayeweza kutatua kero za walipa kodi moja kwa moja. Nashukuru mkurugenzi ametoa hotuba nzuri ambayo inahimiza umuhimu wa kila mlipa kodi. Vile vile inakumbusha wajibu wa kila mlipa kodi, kuwa kila mlipa kodi anatakiwa kulipa kodi yake katika muda unaotakiwa bila kushindwa, na vile vile anatakiwa ajitahidi kadiri yawezavyo kodi atakayolipa iwe sahihi, kwani kufanya tofauti na hivyo anakiuka sheria. Kwa hotuba yake nzuri, mheshimiwa pia amewapa nafasi walipa kodi tofauti, na baadhi ya maoni yaliyotolewa na walipa kodi tofauti ni kuomba forum ya moja kwa moja, mkurugenzi aandae wataalamu wake waandae forum ya kuelezea kodi ya huduma ili walipa kodi wote waweze kuitambua kodi ya huduma, na wanapoweza kutambua kodi ya huduma itawapa wao chachu au hamasa ya kuilipa ndani ya muda, kwani maendeleo ya halmashauri ya Temeke yanategemeana na walipa kodi. Halmashauri ya Temeke inatakiwa iishi vizuri na walipa kodi wake, kwani hao walipa kodi ndio wanaochagiza au wanaoongezea chachu ya maendeleo. Kwa maelezo yaliyotolewa na wahasibu wa halmashauri, kodi ya huduma inatoa zaidi ya 60% ya mapato yao, hivyo wanatakiwa waongeze jitihada kubwa kuelimisha walipa kodi waifahamu kodi ya huduma na waweze kuilipa kwa wakati. Asante.